Hello, hello, ladies and gentlemen. Hamjambo, mmeshindaje mashabiki wa Senior Dave? By the way, I have an information to put across. Niko na information ya kuambia hawa watu ambao wanajiona kuwa wao ndio wamefika, wao ndio yani sasa hivi hawana mtu yeyote mahali wanaona kuwa anaweza akawastua. They go to a point that hata wanaona even the government ni kama sasa hata serikali ni yao. OCS, OCS. Chua nyinyi hata kama munaringa munasema nyinyi ndio serikali, sijui nyinyi ndio mmefika wapi, but it will come your day. Hata kama mtakuwa mmeharibu hiyo serikali mpaka mmefika wapi, but the truth is you will not survive. Yale matendo ambayo mmefanyia watu, yale matendo ambayo mmefanyia society, hamwezi mkatoboa vizuri. Bravo. Mimi nimeangalia hata kwa True K, nimeona hawa majamaa they have compiled an effort, alafu tena wameenda wamechukua the odds. Sometimes I feel like laughing to these people. Unajua hii ndio kitu chenye Charles alifanya without knowing that kule mahali anaingia hawezi pata a way out kutoka mahali anaingia. Yeye alifikiria ameshafanya hizo zote, akafikiria sasa akijoin Bravo amepata njia nzuri ya kummaliza Senior Dave, without knowing that hata huko mahali ameenda there is a price he must pay. There is something he must do. Ataenda tu mahali kukaa na kurelax, atulie. Sasa hata mkiangalia Charles ameanza vita already, simeanzia kwanza Cold War kwa Charles, and I know it will advance mpaka ifike sasa the warm war, yani ile vita yenye inaonekana. Hey, mnafikiria where will Charles run to? Charles atatorokea wapi? Charles ataenda wapi? Hata Waswahili wanasema heri nusu sari kuliko sari kamili. Yaani ni heri kile kitu kidogo ambacho uko nacho na unakiona kuliko hiyo kitu kikubwa ambayo una dream kukihusu, na hiyo kitu kikubwa ambacho una dream kukihusu bado hauna. Ndio manake Waswahili wakasema heri nusu sari kuliko sari kamili. So I was like thinking Charles angekuwa mtu mpole, arelax, akapata tu ile kitu yenye alikuwa anapata kidogo kutoka kwa Senior Dave, angekuwa so devastated, angekuwa maisha yake yameenda mpaka yamefika mahali yako sahihi. Sasa unaona Bravo mwenyewe ameanza kumwambia I don't believe on you, I don't see that you will help me in any way. Hata anasema ninaona kuna msaliti ndani ya himaya yangu. Na yule mshukiwa mkubwa mwenye anashukiwa kuwa yeye ndiye msaliti si mwingine bali ni Charles mwenyewe. So my people, hata kama kumetokea haya mambo mengi ups and down, but I know Senior Dave will remain to be the winner. Atakuwa ni mshindi. Watajaribu ndio, watafanya wawezavyo, they will try it so hard, lakini mwenye atapepa ushindi ni yule mwenye ametegemea kwa Mungu na ni yule mwenye matendo yake hata watu wanasema kweli huyu mtu kitu anafanya ni kizuri. But remember, if you are doing bad, especially kile kitu ambacho Charles wanajiengage nayo, yale mambo ambayo Bravo wanafanya, imagine kuchukua watoto wa watu mkati, mtoe kidney, muende kuuza. You don't even mind what about huyo mwenye mumetoa kidney mumeenda kuuza, yeye atakaaje? Hamuna haja, chukua yeye Rusha kwa mto na hiyo mambo iishe. Wengine mtoke hapo muende mpaka, yani you don't even think huyu mzazi wa huyu mtoto anafikiria vipi. Angalia the maid wa Senior Dave mpaka saa hii, yani amekaa kama mambo imekorogeka imekorogeka, hata ieleweki, kwa sababu ya watu kama hawa. Wamesha koroga yule msichana, wamemkoroga mpaka wamefika, lakini wametoka hapo, wakati wanaona bado anaenda kufaulu, bado tena wamerudi kumtumia mama feki, kufanya nini? Hizo vitendo zote, remember there will come a time, hizo vitendo zote zinafuata kila mmoja vile alikuwa anafanya. Ndio maana unasikia tunaambiwa siku inafika, kila mtu matendo yake yanamfuata hivyo hivyo. Kama ulikuwa unafanya mema, mema yanakufuata. Kama ulikuwa wewe ni mtu mtendaji mabaya, ni mtu muuaji, ni mtu ni hicho hicho ndicho kitu ambacho kinakufuata. So Bwana Kibet, kile chenye unapitia saa hii, hata ukiwa unapitia uchungu wa aina gani, that is what you planted. Asije tena akaonekana hapa Kibet sasa analia, "Oh, I wish I knew, I would have not followed the OCS." Kibet aliangalia OCS akaona it's somebody mwenye anaenda kumsaidia in life. Akaona there is nothing else ambacho kinaweza kikamzuia kutoka kufanya yale yote ambayo alikuwa anayafanya, maana alijua ako na Godfather, ako na Godfather mwenye anamulinda kila kitu. To a point alikuwa anamwambia sasa, wewe bado kidogo tu nikusukume na wewe upewe police station na wewe ukae an OCS. Imagine, as young as he is, that was the promise alikuwa anapewa, apewe kuwa OCS na ile roho yake, na ile roho yake ngumu, na ile roho yake mbaya, na ile roho yake yenye iko ready to kill. Imagine ile roho yake yenye ilikuwa karibu sana kuua, na hata kuua yeye haoni kama is a big deal, haoni kama is a big deal. That is why they killed Opanda, wakakill Opanda, alafu makosa eti sasa ni kutafutia penye wanatafutia DCI Fred wamwekee makosa. Hey, you will not survive that, my friends. Every evidence is out na kila kitu is known. So chochote kile chenye Kibet anapitia, na bado ndio mwanzo tunaanza. Kibet will cry. Kibet atalia kama mtoto mdogo, like a street boy atalia. Akianza kulia hivyo, he will be followed by OCS. OCS will also cry. Atalia, I'm telling you, kwa sababu hiyo ni mavuno ya kile kitu ambacho walikipanda. So mimi I don't see whether there is any problem. That is why I was even telling Senior Dave, hata ukiona ni heri tumia bunduki, maliza mtu kama Bravo. Kwangu mimi sioni kama is a big deal. Manake that is what these people deserve. Hiyo ndio kitu wanafaa kupata. So my people, mimi ile kitu ambacho ninawaambia hawa watu ambao wanang'ang'ana with this mission, let's put them in prayers because I know kile kitu ambacho adui ako ready kufanya ama amesha already sacrifice na ameamua kufanya, he can do anything. Wanaweza wakatumia hata mavi ngumu, mkapata confusion imeanza kufanyika yenye hamuelewi imetoka wapi. Na hilo jambo nimerudia saa hii, linaweza likafanyika tena kesho, kesho kutwa niwaambie, huh, I told you. Let's pray for these people so hard because I know adui ni adui bado hivyo hivyo. Watu wangu, wacha nimalizie hivyo nikiwaambia the mission is okay. Kibet, wacha yeye alie. I have no problem with Kibet. OCS, wacha hawa watu kazi zao ziishi. Mimi nione IPOA wamesimama vizuri, kazi za hawa majamaa zimeisha, na hiyo ndio kitu tunataka, na haki isimame, kila mtu apate haki yake.
Na kila mtu asonge mbele. Watu wangu, mbarikiwe. By the way, sitaki kukosea kuwaambia hivi, kama huja subscribe kwa Manya Media, tafadhali fanya hivyo. Na pia wale wenye mmesubscribe, wale wenye mna view, wale wenye mna share, I really am humbled na ninawashukuru sana, manake nyinyi ndio mmenifanya niko hapa mahali niko. Nyinyi ndio mmenifanya nimefika mahali niko. Chochote kile ambacho ninakifanya is because of you. Thank you. I'm really humbled. Na ninawashukuru sana. Tuendelee kusubscribe, tuendelee kutune in. Tukutane on the next video. I love you people.